Changamoto tunayokutana nayo mara nyingi kutokana na uibiwaji wa taa za barabarani, changamoto ya kwanza tunaweza kukawa na wezi au vibaka ambao wana uwezo wa kuzuia shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinafanywa na wakazi wa eneo hili, ikiwemo kuzunguka usiku au kwenda manyumbani mwao wanapotoka kazini. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto ya vibaka, lakini pia changamoto nyingine pia inayosababishwa na ukosefu wa taa za barabarani ni swala la pia watu wanakuwa na hofu za kuzunguka au kwenda sehemu mbalimbali au kufanya, yani kutafuta huduma ambazo wanazitafuta wakati wa usiku, labda kwenda dukani na vile. Maombi yangu kwa serikali ifanye maboresho tu ya kuwepo kwa taa barabarani, ikiwemo pia na ulinzi wa kuendelea kufanyaje kulinda hizi taa za barabarani ili kuhakikisha usalama wa kila raia.
Hatua kali zichukuliwe ili waweze na wengine wachukue mfano hapo. Maana serikali imegharamia kutuwekea hizi taa kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Sasa inakuwa tena shida. Maana karibu nyingi zimeshafukuliwa. Nyingi zimeshachukuliwa kusema ukweli.
Yenu ni nini hasa nyakati za usiku?
Hofu yetu ni giza. Sasa hivi huwezi kutembea tena ile saa 2 unatembea hii barabara kama tulivyokuwa tunatembea wakati kulikuwa na taa. Wakati kulikuwa na taa unatembea hata mpaka kule chini lakini huoni shida. Lakini sasa hivi huwezi, hata mimi mwenyewe nilishapigwa na majambazi pale juu pale. Nikavamiwa nikaumia mguu mpaka sasa hivi mimi natembea kwa kuchechemea.
Tuna wasiwasi kwa hizi taa, usiku tunatembea kwa nani, kwa shida sana. Ukimtuma mtoto kama hivi dukani anasema mama kuna giza, kwa hiyo anaogopa kwenda. Nashauri serikali waingilie kati, zirejeshwe taa zilivyokuwa mwanzo ili tuishi kwa amani.
Serikali ilitoa fedha nyingi sana kwa ajili ya ufungaji wa taa, na sisi manispaa ya Moshi tulifunga taa takriban 765. Kati ya taa hizi 765, takwimu za mwisho zilikuwa zinaonyesha taa 120 zimeibiwa. Na hizi ni taa ambazo manispaa pekee walizifunga, kwa maana halmashauri tulizifunga. Lakini zipo taa za TARURA ambazo takwimu zake sijazifahamu mpaka sasa, walikuwa wanaendelea na kutafuta takwimu halisi. Zipo taa za TARURA zilifungwa na zenyewe taa nyingi zimeibiwa. Sasa mkakati mojawapo, kabla hatujakwenda kufunga taa mpya, kwanza lazima tushughulike na kiini cha uhalifu ni nini, kwa sababu serikali haiwezi kuwa inaweka fedha nyingi alafu watu wanakwenda kuziiba. Kwa hiyo tumeshirikisha ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maana tumewasilisha kwake, vyombo vinaendelea na uchunguzi, lakini sisi manispaa tayari tulishafungua kesi 34, na kati ya kesi 34 kesi 20 bado ziko chini ya upelelezi, bado hazijaenda mahakamani, lakini kesi 9 zilishaisha na watu wamefungwa, wapo waliofungwa miaka 5, wapo waliofungwa miaka 10, lakini kesi 5 bado zinaendelea mahakamani. Kwa hiyo tuna kesi 34 ambazo tulishazifungua, na kama ambavyo nimesema zipo ambazo zimeisha na zipo ambazo zinaendelea mahakamani. Sasa nini ambacho kwa sasa tunafikiria kurejesha taa ambazo zimeibiwa? Kama nilivyosema, kwanza tunataka kujua au kusolve kiini cha tatizo. Yaani kabla hatujafunga taa zingine, lazima tuhakikishe tumeweka miundombinu ya kuhakikisha taa ambayo inaenda kufungwa haiibiwi. Ambayo imepitishwa, kuna eneo tu la kutengeneza barabara ambayo barabara tutatengeneza kutakuwa na package ya taa ndani. Tunakwenda kutengeneza barabara kiwango cha lami kilomita 0.8, na barabara hii humo ndani tutakwenda kufunga taa kutokana na uhitaji na eneo husika.